Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula na Mkuu wa Mawaziri Musalia Mudavadi wameshtumiwa kwa madai ya kuendelea kutelekeza jamii ya Mulembe. Vijana wametakiwa kuungana ili kufanya maamuzi yatakayoleta mabadiliko uongozini. Haya yanajiri wakati ambapo kinara wa DAP-K Eugene Wamalwa anajiandaa kujiondoa katika muungano wa Azimio la Umoja. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hii.
Huenda muungano wa Azimio la Umoja ukasambaratika hivi karibuni. Hii ni kutokana na vyama tanzu ndani ya muungano huo kuanza kujiondoa, cha hivi punde kikiwa ni chama cha NARC Kenya chake Martha Karua na chama cha DAP Kenya kinachoongozwa na Eugene Wamalwa ambacho kimetangaza kuwa kiko katika harakati za mwisho za kujiondoa.
So nakubaliana na Bi Martha Karua na uamuzi ambao wametoa jana kama wana NARC Kenya kujiondoa kwenye Azimio. Kama DAP Kenya tuko na huo mwelekeo pia, na nishaidhinishwa kama kiongozi wa chama kuanza mikakati ya kuondoa DAP kwenye Azimio.
Aidha, kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa amesema chama chake kimemuidhinisha kuwania urais wa mwaka 2027 ili kushindana na rais wa sasa William Ruto, matamshi yaliyoungwa mkono na baadhi ya wanachama wa chama hicho.
Leo pia wameunga mkono uamuzi wa baraza kuu la chama chetu, yani NEC, kuniidhinisha kwa mgombea wa kiti cha urais katika kinyang'anyiro cha urais tarehe 10 mwezi wa 8 2027.
Party leader, tunakupatia jukumu kuanzia saa hizi utembee katika kila kona ya Kenya, kuanzia Mombasa mpaka Turkana, kutafuta marafiki ambao wanaweza timiza hii wajibu wetu wa wewe kuwa president wa taifa letu la Kenya.
Sa aende ashushe Adani, ashushe SHA, ashushe kila kitu, ashushe hata ushuru mbaya.
Kwingineko, wananchi kutoka kwenye kaunti ya Bungoma wakiongozwa na mwanaharakati Nuru Okanga wamemtaka kiongozi huyo wa DAP Kenya Eugene Wamalwa kushirikiana na kinara wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, ambapo walidai ushirikiano wao utawaletea ushindi wakati wa uchaguzi.
Tukuje pamoja venye Wamalwa alikuwa ameunganisha Waluhya pamoja. Tunaomba Eugene Wamalwa, kwa sababu yeye ndio kinara wa DAP, atembee Western, aunganishe Western, tukue pamoja ili 2027 Eugene Wamalwa akiwa pale juu na Kalonzo akiwa flag bearer, Eugene akuwe deputy president, kwa sababu watu wa Mount Kenya wameamua hata hawataki mambo ya deputy president.
Hata hivyo, Okanga aliyekuwa akihutubu mjini Bungoma aliwashambulia viongozi wakuu kutoka eneo hilo kwa madai kwamba wameshindwa kutetea maslahi ya wakazi wa eneo hilo, ikiwa ni pamoja na ufufuzi wa viwanda.
Na sisi kama Waluhya, nimekuja hapa Bungoma kuelezea watu wa Bungoma. Ukiangalia mtu kama Wetangula amekuwa kwa serikali for long na hakuna kitu ametusaidia. Webuye Pan Paper imeanguka. Mudavadi amekuwa hapo for long since baba yake akufe, Moi akamuita kwa government. Hakuna kitu amefanyia sisi kama watu wa Bungoma, wa Kakamega. So tukianza kuongea hivyo tunapata tuna lose. Tunataka tukuje pamoja.
Mwanaharakati huyu aliwataka vijana kushirikiana ili kukabili matatizo yanayokumba taifa hili. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao kutoka kwenye kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Wanjala.